Ongea hapa mzee, na navyoongea hivi naona nyumba yako inawaka moto.
Yes.
Nyumbani kwako kunawaka moto.
Yes.
Amen. Si moto katika ulimwengu wa mwili.
Amen. Amina.
Moto katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Kuna wakati pale nyumbani kunakuwa na machafuko, mafarakano. Ni nini zaidi?
Ni machafuko tu ya hapa na pale.
Ni machafuko tu.
Ya kutokuelewana.
Sema amen.
Amina.
Sasa kwa sababu kuna yasiri, tunatakiwa tuje tuongee mimi na wewe.
Amen. Amina.
Lakini kuna roho ambayo imeshaingia.
Yes.
Inataka kuwafanya we na mke wako mtengane.
Yes.
Na hivi ninavyoongea tayari roho iko pale nyumbani.
Yes.
Tunatakiwa kuomba sana ili kutengua hiyo roho na ipate kuachia familia yako.
Yes. Amina.
Upate kusonga mbele katika jina la Yesu.
Amina. Yes.
Sema amen yenye uhakika kabisa.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Na kuna watu ambao wanamshawishi katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Mke wako aanze kwenda kutafuta msaada kwa waganga.
Yes. Yes. Kanisa mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Yes.
Usipoiangalia hii, ina maana sasa utachanganya Yesu na waganga.
Yes.
Wewe unaweza ukawa hujui, lakini ile inakufunulia.
Yes.
Si ukamgombane naye, kwa sababu roho tayari ya ugomvi imeshatawala nyumbani.
Amina.
Biblia inasema muwe na muende kwa akili kama nyoka.
Amen.
Muwe wajanja kama na wapole kama Hii nayo kufunulia, kaa naye, sema naye.
nyoka hua. Amen.
Kama kuna mahali ambapo hapaendi sawa, tengeneza naye.
Yes. Yes.
Ukitengeneza mambo yatanyoka.
Amina.
Sema haleluya.
Haleluya.